TV leo usiku kwa WOLPER tumekutana na Mama Steve. By the way amekuja hapa lakini pia Baba Steve alikuwepo. Hiyo sio issue sana. Mama Steve, kwanza unamzungumziaje Jacqueline WOLPER ikiwa leo umekuja kwenye birthday yake?
Kwangu mimi ni rafiki mzuri, ni dada mzuri, ni mshauri mzuri.
Okay. Mambo gani ambayo unatamani kuyaona kwa mwaka 2018 kwa Jacqueline WOLPER ikiwa mwaka mpya?
Natamani kumuona akiwa na mafanikio kwenye biashara zake za nguo, akiwa na maendeleo kwenye movies, kila kitu.
Okay.
Kawaida.
Ulifahamu kwamba leo Baba Steve atakuwepo hapa?
Yes.
So ulitegemea kuonana naye?
Nilitegemea na tumeonana, tumesalimiana hivyo.
Ila mbona kama bado analalamika kwenye mitandao anakupenda sana japo wewe uonyeshi hilo.
Hata mimi nampenda kwa sababu ni baba mtoto wangu, sio kimapenzi lakini.
Sasa hivi humtaki tena hata akiomba mrudiane?
No, sasa hiyo neno simtaki tena, neno kali sana.
Okay. Ila mtarudiana akiomba mrudiane bado.
No.
Kwa nini? Kuna baya gani ambalo amelifanya mpaka ushindwe kumsamehe?
Hakuna baya ambalo amelifanya yeye watu wengine hawajawahi kufanya, lakini kwa sasa hivi kwa sababu niko kwenye mahusiano na mtu mwingine, kwa hiyo sitegemei
Ule naye ndo mhusika mwenyewe. Huyu ndo boyfriend wako mpya. Brother, vipi?
Kama kawa.
Uko fresh?
Fresh.
Ujisikii vibaya kwamba Barnaba analalamika alafu wewe sasa hivi uko na mke wake, mtu ambaye alizaa naye before?
Sijamsikia akilalamika.
Huja kuona hata posti zake kwenye mitandao?
No.
Barnaba anapokuwa anahitaji kumuona mtoto wake, unamshauri nini mke wake?
Ah, mambo hayo wanaongeaga wenyewe, mimi sihusiki.
Okay.
Yeah.
Ushakusikiliza mziki wa Barnaba siku moja, ushakuwa shabiki yake?
Yeah, ni mzuri sana, mziki wake ni mzuri.
Okay.
Yeah.
Lipi ambalo ulipendi kati yao wawili unatamani liishe ili wewe mapenzi yako ya amani zaidi?
Mimi naona sasa hivi mbona washamalizana fresh, wameshaongea kuhusu mambo yaliyotokea na nini. Kwa hiyo mimi naona kila kitu kiko sawa.
Unajisikia vibaya ukiona Barnaba anaposti kuhusu huyu?
No, sijisikii vibaya. Ni kwa sababu mtu ambaye alikuwa naye kabla yangu mimi, kwa hiyo sijisikii vibaya na wana mtoto pamoja. Kwa hiyo sioni baya kwamba akiwa anampost na.
Mama Steve, Steve sasa hivi anaishi wapi?
Naishi naye.
Unakaa naye wewe. Akitaka kwenda kwa babake unamruhusu au?
Yeah, Jumamosi, Ijumaa akirudi shule saa 10, Jumamosi, Jumapili huwa anaspendi kwa baba yake.
Okay. Hivyo unaweza kutuambia tumalizie kweli sababu gani ilisababisha nyewe mkakosana?
Siri yangu mimi na yeye.
Ulimfumania?
Hapana.
Alikufumania?
Hapana.
Au ule naye ndo chanzo?
Hapana.